Karibu tena Nechacare, mimi ni Dr. Nature. Kama wewe ni mwanaume unahangaika na nguvu za kiume na una magonjwa sugu, kwa mfano kisukari, presha, magonjwa ya moyo, sijui pumu, mauvimbe, magonjwa sugu kama hayo, alafu bado unahangaika na nguvu za kiume, hii video ni kwa ajili yako. Kwa kawaida mwili unatabia ya kuhangaika na vitu ambavyo ni muhimu zaidi na kushughulika na vitu ambavyo ni muhimu kidogo baadaye. Kwa mfano, wakati ambapo umepatwa na shida, labda ni simba anakukimbiza. Tunapenda mara nyingi kutumia mfano wa simba. Mwili unaelekeza damu kwenye viungo ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kujiokoa maisha yako. Yaani itaelekeza damu na nguvu nyingi kwenye moyo ili uweze kupump damu nyingi, ili iweze kufika kwenye sehemu kama mikono na miguu uweze kukimbia, umeona? Kwa hiyo sehemu zingine, kwa mfano labda mfumo labda wa kinga ya mwili, labda mfumo wa chakula, mifumo kama hiyo kwa wakati huo inakuwa haihitaji nguvu kubwa kiasi hicho, kwa sababu mwili unahitaji kwanza kujiokoa kabla ya vitu hivyo vingine havijafuata. Kwa hiyo namaanisha nini? Kwamba ikiwa kama una ugonjwa wowote ambao ni sugu, iwe ni kisukari au vitu gani, mwili unaelekeza nguvu zake kwanza kwenye kutibu hayo magonjwa, alafu mifumo mingine kama mfumo wa uzazi ambao mara nyingi ni kwa ajili ya kuendeleza kizazi na kupata burudani, mara nyingi inakuwa inaachwa kwanza kwa muda, yani inakuwa haina nguvu sana, ili kuweza kupatia mwili nafasi kuelekeza virutubisho pamoja na nguvu kwenye mifumo ambayo imeshambuliwa na magonjwa. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kabla haujataka kutafuta dawa ya kutibu nguvu za kiume, hakikisha kwamba unatafuta solution ya tatizo lako. Bila hivyo, na mashaka kwamba itakuwa ni vigumu sana kuweza kutatua hilo tatizo. Na unaweza ukanywa dawa nyingi sana, dawa nyingi mno, lakini usifikie mafanikio kwa sababu haujafata huu utaratibu kwamba tibu kwanza hii ili mwili uweze kusambaza zile nguvu zake na virutubisho vizuri katika mwili mzima. Kwa sababu unapokula, hata kama ukila ile dawa au kila hicho chakula ambacho nadhani kitaenda kukutibu, lakini mwili unaelekeza nguvu zake katika kutibu kwanza yale magonjwa kabla ya kutibu lingine. Nadhani sasa ni muhimu kujua kwamba kwa mfano una magonjwa haya, ni vizuri sana tukawasiliana, tukaona namna gani ambavyo unaweza nikakusaidia kwanza kutibu haya magonjwa kabla hujaenda kutafuta tiba ya nguvu za kiume popote pale ambapo labda unadhani ni sehemu salama zaidi. Na kwa taarifa njema zaidi ni kwamba nimepata namna fulani ambayo ni nzuri zaidi. Hii ni uvumbuzi wa kisayansi ambao umekuja hivi Tanzania muda sio mrefu wa kutibu magonjwa sugu kwa muda mfupi kwa uhakika zaidi. Na nimekuwa nikiona siku za nyuma sana ikitumika zaidi kwa wenzetu wazungu, lakini nimeona imeingia hivi Tanzania muda sio mrefu. Nadhani hata wewe pia inaweza ikakunufaisha sana. Ni tiba ambayo inaweza ikatibu, inaweza ikarudisha zile seli ambazo zimeharibika, ikarekebisha mifumo ambayo imeshaharibika. Haijalishi ni kisukari au ni pressure au ni magonjwa ya moyo au ni magonjwa ya ngozi, magonjwa yote ambayo ni sugu inawezekana kabisa yakaondoka kwa tiba hii ambayo ni mpya. Nadhani labda nitatimiza video yake kwa ajili ya kuelekeza, lakini kwa leo niishie hapa. Na kama labda unaweza ukahitaji ushauri binafsi, unaweza ukalike page yangu ya Facebook ili kuona muda na namba ya simu ambayo unaweza ukatumia kwa ajili ya kupata ushauri. Na vinginevyo, kama ni mgeni kwenye channel yetu, hakikisha kwamba una subscribe na like na share pia video hii kwa watu wengine nao pia waweze kujifunza. Nakupenda pia, karibu sana Nechacare. Mimi ni Dr. Nature. Mungu akubariki sana.